Afande, asante kwa kutusaidia. Lakini je, mama yangu atapona? Unamwona jinsi alivyokuwa na majeraha mwilini? Hiyo ni kazi ya baba yangu afande. Nilikuwa nakwambia uwahi mapema, angemuua. Si umeona? Na baba alikuwa anakataa. Sijui alikuwa anakataa nini. Lakini afande, naomba uendelee kumfungia fungia baba asije akatoka. Atatumaliza. Lazima atachunguza ajue ni nani ambaye alileta mashtaka huko polisi. Na anaweza kutuua. Ana bunduki nyumbani. Kila wakati husema kwamba nitamwaga ubongo wako, nitamwaga ubongo wako tukimuuzi. Tunaogopa asije akamwaga ubongo, kwa sababu ubongo ndo kitu cha muhimu. Sasa akimwaga ubongo tutafikiriaje afande? Endelea kumshikilia huko huko ndani asitoke.
Eric, kijana mzuri, nashukuru kwa kuja kulipatia jeshi la polisi taarifa kama hizi. Hujui ni kwa kiasi gani ambacho umeokoa maisha ya mama yako, kwa sababu hali yake ilikuwa ni mbaya na hakuna mtu anayejali majeraha yake. Angeweza akafa akapoteza maisha, jambo ambalo lisingekuwa zuri. Sasa baba yako yuko kule polisi, kule nyumbani wewe utakaa na nani? Utakaa na nani wakati mama yako naye yuko hapa anaumwa? Hakuna ndugu yako yoyote ambaye tunaweza kumpigia simu akaja kuweza kukutizama kwa wakati huu mpaka labda mama yako atakapotoka? Hakuna ndugu yako yoyote ambaye anaweza kufanya jambo hilo? Kwa sasa hivi babako hawezi kufanya kitu chochote, na hiyo bastola ambayo yuko nayo tutaifuatilia tujue kama ni halali ama sio halali. Huyu baba yako anaonekana na vitu vingi sana, na pia tutachunguza kifo cha mama yako.
Afande, ndugu wa baba wapo, lakini nikiwaambia waje, baba akiwakuta atawavunja kichwa na atawauliza, nyinyi ni nani amewaambia mje hapa? Wakisema ni Eric, kichwa changu kitakuwa halali yake, na mimi sitaki. Mimi nitakaa mwenyewe, mimi sio muoga. Baba huwa ananiacha nyumbani mwenyewe akiwa anasafiri. Mimi ninachotaka afande ni mama yangu mdogo aweze kupona na yale majeraha aliyokuwa nayo, na baba umfungie tu huko. Mimi sitaki kumuona baba. Hata yeye kama akimwagwa ubongo kama anavyotuambiaga sisi ni sawa, lakini mimi sitaki kumuona nyumbani mpaka mama yangu aweze kupona. Afande, nashukuru kwa kuja kunisaidia kumleta mama yangu hospitalini. Najua atapata huduma.
Eric, wewe ni kijana ambaye una akili sana. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Wacha woga, mama yako atapona na mtaendelea kuishi vizuri. Huyu baba yako, jeshi la polisi itabidi limwekee masharti. Hata ikitokea ametoka, atakuwa na masharti magumu, hataweza kukupiga na tutakuwa tunawafuatilia kwa ukaribu zaidi. Nikwambie tu Eric, umefanya jambo la msingi sana na umenifanya nitambue kwamba watoto kama wewe wanastahili zawadi ya hali ya juu. Unapopata changamoto, nitakupatia namba yangu na kasimu kadogo, utanipigia na mimi nitakuwa hapo wakati wowote utakaonihitaji. Lakini kwa sasa inabidi uende nyumbani na kesho uende shule. Ukitoka shule ndipo utakuja kumsalimia mama yako hapa.
Sawa afande, lakini sasa afande, itabidi uangalie mama asije akanyongwa na baba. Baba anaweza akatoroka huko alipo. Itabidi uangalie kwa makini.
Kwani humwamini polisi? Baba yako hawezi kutoroka, na kuhakikishia tena, hawezi kutoka. Atakaa huku ndani mpaka ukweli upatikane. Kwa hiyo kuwa na amani, nitakupeleka nyumbani sasa.
Paula, nilidhani nimempata shangazi, angalau basi maisha yangu kidogo yangekuwa afadhali, lakini huyu shangazi naona ana roho mbaya kuliko hata wale dada zangu niliowaacha. Mungu wangu. Paula, nilijua nimeepukika, lakini kumbe changamoto ziko pale pale. Sijui hata yani nitaenda hivi mpaka lini, kwa sababu hii ni hali ya hatari sasa.
Ni hali ya hatari. Huyu shangazi ananiachia kazi zote na anaondoka, na wala hata hahangaiki kufanya chochote. Anakuja usiku na akirudi ni kupiga tu kelele, mara mtoto mvivu, mara haufanyi hivi, haufanyi vile, na kujitahidi kote, lakini bado ananiona sifanyi chochote. Paula, niliyakanyaga mimi. Ni bora ningekaa kwa baba yangu yule, labda ningepata huduma nzuri. Samu mpenzi wangu, nashukuru sana kwa kuja kunifata kila wakati, lakini mpenzi, sitaki kukuchosha sana. Naona kama inakuwa ruti ndefu sana wewe kuja kunipitia nyumbani kila wakati. Ni kweli mimi ni mpenzi wako, lakini mpenzi, naweza kupanda daladala vizuri kabisa na nikafika kazini, nisiwe na kuchelewesha na wewe kwenda kazini. Unajua, najua unanipenda, tena unanipenda kwa dhati, wala siwezi kulaumu ama kukasirika kwa hilo. Najua kabisa wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Sam, kiukweli sijawahi kupata faraja kama ninayopata kwa sasa. Unajua, watu walikuwa wanasema kwamba ukimpata mpenzi wa kweli utakuwa na furaha. Sikudhani kama hilo linawezekana mpaka nilipokupata Samu wangu. Nakushukuru sana.
Hapana mpenzi, haunitesi, ni majukumu yangu. Unajua kabisa siwezi kukaa kwa amani huku najua kwamba mpenzi wangu eti ameenda kupambana na daladala, wakati mimi Sam nimeenda kazini nikiwa nimekaa mwenyewe katika gari lote hili. Mpenzi wangu, sio kwamba nachoka ama sio kwamba nakubeba mgongoni, ni kwenye gari tu. Mpenzi wangu, hakuna kitu ama hakuna mtu wa thamani kama ulivyokuwa wewe. Unatakiwa ulijue hilo. Na mimi sisiti kutimiza majukumu yangu kwako kwa sababu ni mwanamke ambaye ninakupenda na ni mwanamke wa maisha yangu. Mpenzi wangu, nikwambie tu kitu kimoja, ni kwamba haya maisha ambayo tunaishi sasa sio kwamba nafanya kwa sababu na kuhitaji kwa wakati huu. Nafanya kwa sababu najua wewe ni mwanamke wa maisha yangu na utakuwa mama bora wa watoto wangu. Nataka ulielewe hilo.
Nimekuelewa mpenzi, na nimefurahi kusikia hivyo. Lakini mpenzi, naomba nikuulize jambo. Vipi kampuni yako? Vipi inaendeleaje? Je, unapata wateja kama inavyostahili? Na vipi zile changamoto ambazo uliniambia kwamba unapitia, umeshaweza kuzitatua? Tunaweza tukakaa chini tukaangalia tatizo ni nini pindi nikiwa ofu, tukaangalia tatizo ni nini na tukaangalia namna gani ya kuweza kusort hizo issues, kwa sababu kila kitu kiweka katika plani nzuri kitakaa katika mwonekano mzuri. Na nakwambia hivi kwa sababu hata sisi tulipitia hapo zamani changamoto kama kampuni yako ambayo ilikuwa inapitia ulioniambia jana usiku. Lakini tulikuwa na strategy ambazo ziliweza kutusaidia tukaweza kuamka. Na mimi nataka nikusaidie katika hilo. Unaona sasa?
Umeanza kuzungumza hadi masuala ya kampuni. Nikwambie tu mpenzi wangu, kiukweli sio changamoto kubwa sana, lakini tunaweza kweli tukakaa chini na kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo na wewe utakuja na idea yako ambayo yawezekana ikanisaidia sasa hivi na huko baadaye. Hayo mambo ya kampuni tutakaa tutazungumza, lakini niambie malkia wangu, leo mchana unaweza ukapata nafasi nikakupeleka labda auti ukapata chakula cha mchana huku tukipiga hadithi mbili tatu. Najua wakati wote unakuwa na kazi, lakini unaweza ukamwomba bosi wako bwana, hata kwa mchana huu tu, na nadhani hawezi kukataa wala hawezi kukasirika kuhusiana na hilo. Najua bosi wako anakupenda na anakuthamini sana.
Okay, ngoja nifike ofisini alafu nitakwambia muda gani ambao tukutane. Ni kweli bosi wangu mimi hawezi kukataa hata mara moja. Bosi wangu mimi ni mtu ambaye anatupatia uhuru sana wa kufanya kazi pamoja na mambo yetu. Wangu, nimeletewa kesi yako hapa. Nasikia umemtukana jirani yetu. Amesema hajapenda Hauwezi kumtukana kiasi hicho. Alafu pili, kasema unamsambazia maneno ambayo sio mazuri. Mdogo wangu, kama unafanya hivyo, hebu acha. Tutagombana na kila jirani, nakwambia tena. Jaki huyo sasa hivi, yani ulivyotia tu mguu, naye kanyanyua mguu wake. Nikamwambia ngoja aje tuzungumze naye, nijue tatizo ni nini, kwa sababu huwezi tu kuniambia kwamba mdogo wangu anakutangaza ama anasema moja, anasema mbili, anasema tatu, wakati mimi sijui ni nini kinachoendelea. Hii sio vizuri, mdogo wangu. Kama unamtangaza dada wa watu, achana naye. Kwa nini unakuwa unagombana na hawa watu ovyo ovyo tu eh? Kwa nini? Mimi sielewi kwa nini unagombana na hawa watu. Hakuna umuhimu wa kugombana na hawa watu hata kidogo. Hivi Damimo, na wewe unamsikiliza ule mtu mzima kileje, mtu mzima kikashata, kibiskuti. Nikwambie tu ukweli Damimo, huyo bibi nimempakaza na nimempakaza kweli kweli. Kama kakasirika sana, akakumbatia nguzo ya umeme, tena wa umeme ambao hauna ile ganda lake la nje, tuone kama kweli anipendi. Unajua mimi Maimuna huwa siwezi kukaa na kuona kitu nikakiona tu hivyo kinaenda alafu nikakaa kimya. Mimi huwa nalipuka, nalipuka kama mafuta taa. Alafu pili, sipendi huyo mtu mzima kileje, yule mtoto mdogo yule kampeleka kwa mzee. Huyo mzee ana kucha za miaka 70. Mzee ana roho mbaya kama nini. Mzee ndani kwake haingii mtu. Alikufa mke wake pale, alifukuza kila mtu, alitaka mzike mke wake mwenyewe. Huyo si mshirikina huyo? Anampelekaje mtoto? Na tutajuaje huyo mtoto yuko salama? Mdogo wangu, lakini hayo ni mambo ya watu, hayo ni mambo ya watu he? Unayabebaje mambo ya watu kama ya kwako? Ameamua yeye kufanya vile anavyofanya, amempeleka kwa mzee, amempeleka wapi, lakini mwisho wa siku ujue kwamba yule ni mwanaye, hakuhusu mdogo wangu. Utakuja kugombana na kila mtu kwa sababu ya utu uzuri wako ulioko nao ndani ya moyo wako. Unafikiri kwamba unamsaidia, kumbe ndugu yangu unabomoa. Tutakapopata changamoto au majirani ndo ambao watakuja kutusaidia eh? Maanake Jaki alivyoongea ni kana kwamba yani ana mpango ambao sio mzuri juu yako, na mimi sitaki kabisa kitu kibaya mdogo wangu, unajua kikupate, kwa sababu mimi sitoweza kulibeba hilo. Unajua kabisa. Nikwambie tu vizuri mdogo wangu, kuwa makini na haya mambo, yatakuletea matatizo. Tafadhali. Hivi nikuulize dada yangu, angekuwa mtoto wako yule kapelekwa kwa yule mzee kigego, mwanaume kazeeka mpaka ukucha, ungefurahi? Unafikiri katika jamii watu wote tunaweza tukawa wapole kama Damimo? Hatuwezi Damimo, hatufanani. Kwanza dada yangu, mimi nikiona ndugu yangu kitu ambacho hakiendi vizuri, kwanza tumbo linanifukuta, hali inakuwa ngumu kweli kweli. Nikwambie tu kweli, na hii hali ya maisha nikwambie, yani inapiga inapiga kweli kweli. Na kiukweli mimi nikiona dada yangu, hata kama ni wewe umekosea, lazima tu nitakwambia vile ambavyo inavyotakiwa kuwa. Akatae akubali, ukweli ndo nishampa. Hataki anywe maji, hataki avae kanga, hataki afanye nini, mimi hata sijali. Akiweza vizuri akakumbatie transformer, mimi sijali, ndo nishampa tena vipande vyake. Dadangu, nimechoka kweli hapa mdogo, nimepata kipo ndugu yangu, ingia ndani huko, unajua kinapokaa.